Kazimoto ni partner wa CALBUSINESS Accounting Consultants. Ni firm ambayo inajishughulisha na uhasibu, shughuli za uhasibu na ushauri wa kodi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo tulikuwa na semina ya kuelezea mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi kutokana na sheria ya fedha iliyotungwa na Bunge mwezi Juni mwaka huu. Na sheria hiyo imeanza kutumika tarehe 1 Julai mwaka huu. Kwa hiyo leo tuliona tuitishe wateja wetu na wafanyabiashara ili waweze kujua wao wanaguswa vipi kwenye hayo marekebisho ya sheria mbalimbali yaliyofanywa na Bunge. Lengo kubwa kwamba wafahamu, wajue, ili wasifanye makosa wakapigwa adhabu ambazo zingeweza kuepukika. Hayo ndio malengo makubwa ya kufanya hii semina ya mabadiliko ya sheria kutokana na Finance Act ya mwaka 2021.
Kwa mujibu wa maswali yao na the way mlivyoshirikiana nao, nahisi walikuwa na uelewa wa haya mambo.
Mwanzo walikuwa hawaelewi, lakini baada ya kupata semina nadhani wameelewa, na ndio maana waliweza kuuliza maswali mengi na kuweza kupatiwa majibu vile yalivyostahili.
Kulipa kodi kuna faida gani?
Kulipa kodi kuna faida kubwa sana. Kila nchi duniani iliyopo, maendeleo yake yanatokana na kodi zinazolipwa na wananchi wa nchi husika. Kwa hata sisi Tanzania tukitaka kuwa na maendeleo tunatakiwa lazima tuweze kulipa kodi. Sio tu wafanyabiashara, hata sisi wananchi wengine lazima tulipe kodi ili tuweze kusukuma maendeleo ya nchi yetu. Tunalalamika hatuna barabara, haziwezi kujengwa barabara pasipo fedha. Na fedha itapatikana wapi? Baada ya watu kulipa kodi. Kwa lazima tulipe kodi ili maendeleo yaweze kupatikana.
Ni sheria zipi hasa ambazo mlilenga kuwapitisha ambazo zimefanyiwa mabadiliko?
Kikubwa tulichokuwa tumelenga, tulilenga sheria ya mapato, Income Tax Act, ambayo mabadiliko kadhaa yamefanyika. Tumejaribu kuwapitisha kwenye yale mabadiliko ambayo yamefanywa na Income Tax Act chini ya Finance Act ya 2021, na sheria nyingine tumewapitisha kwenye sheria ya VAT. Kwa Finance Act imefanya pia marekebisho kadhaa kwenye sheria ya VAT, nayo tumewapitisha hayo marekebisho ili waweze kujua kuna opportunities zipo kutokana na hayo mabadiliko, lakini na some changes ambazo zinaenda kuaffect wao direct. Kwa lazima wawe aware na hizo changes ili chochote kinapotokea, yani wakiwa wanafahamu ni rahisi wao kukwepa adhabu au penalty zitakazotokea kutokana na kushindwa kufahamu sheria. Lakini sheria nyingine tumegusa sheria ya usimamizi wa kodi, Tax Administration Act, ambayo yenyewe ndo ina administer hizi sheria zote za kodi kwa maana ya kutoa utaratibu wa kufanya makosa yanayotokana na adhabu zake ni zipi. Sheria nyingine pia tumegusa sheria ya VETA. Sheria ya VETA ambayo inasimamia kwenye kodi, kuna kodi inaitwa SDL, inasimamiwa na sheria ya VETA. Kwa hiyo na yenyewe tuligusa ili kuweza kuona marekebisho yaliyofanywa kule waweze wafanyabiashara waweze kuona wao yanawasaidia namna gani na wafanye nini sasa, ili waweze kufahamu, waweze kuepuka kukutana na adhabu mbalimbali kutokana na changamoto za wao kutokufahamu, kwa sababu bunge linatunga sheria lakini haliendi kutoa semina kwa wananchi kwamba tumetunga sheria hii, application yake ni hii na hii na hii na hii. Sasa wataalamu au watendaji ndio wanatakiwa waende kutoa hizo semina. Sasa hawawezi kuwafikia watu wote kwa wakati. Kwa sasa sisi tunaona tuchukue hii nafasi baada ya kuona wateja wetu wanapata changamoto hizi kwamba sheria zinapitishwa lakini hawazifahamu, tuchukue nafasi hiyo sasa kutoa elimu ili waweze kufahamu, badala ya kukaa na mmoja mmoja itachukua muda mrefu. Kwa hiyo tuingie cost ya kuandaa event kama hii ikiwa free of charge.
Hakuna aliyekuja kwa kulipia chochote, ili waweze kupata hii elimu iwasaidie katika kufanya shughuli zao za kila siku.
Wanaojihusisha na kilimo watakuwa kuanzia Julai kwenye yale makampuni makubwa sasa wanatakiwa wanaponunua bidhaa kutoka kwa wakulima wadogo wanatakiwa wawe wanakata 2% ya kodi na kubaki nayo na kuisubmit serikalini. Kwa mfano kwenye sekta kama hii itagusa sana sana, labda nichukue tu mfano mzuri kwa Njombe au kwa Tanzania. Kwa mfano labda watu wanaofanya biashara ya maparachichi. Mkulima unanunua unalima maparachichi, unapompelekea yule mnunuzi ambaye ni kampuni. Kwa maana yake kama mara ya kwanza alikuwa unalipa anakulipa labda tuseme kwa kilo shilingi 1000, maana yake sasa hivi haitakuwa hivyo, maana yake itapungua. Kwa maana yake badala ya kulipa shilingi 1000 atachukua 2% ya ile pesa atabaki nayo, sio atabaki nayo yeye, lakini anatakiwa aipeleke serikalini. Kwa hiyo mwisho wa siku yule kampuni kubwa anapokuja kufanyia ukaguzi, maana yake atatakiwa yale manunuzi yake yote aliyofanya anatakiwa awe amekata. Kwa kama hajakata, maana yake hapo serikali itamdai, maana yake wao washampa mamlaka hayo. Kwa maana yake kama hajayatumia, wao serikali watashuku kwamba alikusanya hiyo kodi, maana yake wataitaka. Kwa hiyo unapoenda kwa supplier, kama labda ni mkulima wa parachichi, unapomuuzia, unaposhangaa nakwambia bana 2% tunabaki nayo, usije ukashangaa. Ni kitu ambacho kimetambulishwa mwaka huu na ni kigeni. Najua baadhi ya watu watastruggle kukielewa, lakini maybe huko mbele watakuja kukielewa kama sheria kama kodi zingine zilivyo. Kwa hiyo hapa maana yake tumezungumzia kwenye ile kundi ambalo wanazalisha, wanaenda kumuuzia yule mfanyabiashara, na yule mfanyabiashara naye, kwa maana yake itagusa wote. Kwa hiyo mfanyabiashara atahitajika kukata hiyo kodi, maana yake atadaiwa na serikali. Lakini kwa wale wakulima wao, maana yake watabidi walipe, kwa sababu lengo la hii kodi, maana yake mara nyingi serikali inashindwa kuwafikia wale watu kule shambani, kwamba kumjua nani ana shamba nani analima inakuwa ni ngumu, lakini wanajua makampuni ambayo yanafanyaje, yananunua. Ndio maana makampuni haya yamepewa mamlaka ya kukusanya kodi kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo ile hela hawabaki nayo wao, watapeleka serikalini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye atatakiwa awakate wale wafanyabiashara. Maana yake ndio tunasema hiyo ndio withholding. Kwa hiyo imetambulishwa, lakini hii sheria kuna baadhi ya watu imewapendelea au tuseme haijawagusa. Mfano kama mtu analima parachichi zake anazipeleka sokoni moja kwa moja pale, labda tuseme soko la wakulima. Kwa maana yake huyo akipeleka pale sokoni, maana yake yeye hata katwa hiyo kodi, kwa sababu atakuwa anaenda kuuza moja kwa moja. Kwa maana yake kodi hii italipwa kwa wale tu ambao wanafanya biashara na makampuni ambayo yananunua bidhaa za kilimo. Lakini vile vile pia kodi hii haitagusa tunasema Marketing Cooperative Society and Cooperative, vile vyama vya ushirika vya vilimo. Mfano kama tunavyoona wale watu ambao labda kwenye vyama vya ushirika vya korosho na vitu vingine, maanake hii kodi haitawagusa. Kwa kodi hii itagusa kwa wale ambao wako wanafanya direct, yani mtu binafsi analima anaenda kuiuzia kampuni husika, maanake ndio kodi itafanyaje? Itamuhusu. Hapo sijui tumeelewana kidogo. Kwa ni kodi mpya, haikuwepo kwa mwanzo, kwa ndio imeanza mwaka huu. Kwa maana yake hata inawezekana kuna watu wengine humu wanafanya biashara nyingine, labda mtu anafanya biashara ya hardware, anafanya biashara ya mbao, lakini mwisho wa siku pembeni analima na ile kilimo hakilipi kodi, mfano nachukulia, kwa sababu watu wengi tunavyojua kwa mazingira yetu huwa hizi kodi mara nyingi wakilima huwa hawaweki wazi, inajulikana. Kwa hiyo serikali imetumia njia hii kama njia ya kutafuta means ya kukusanya kodi kwa wale wakulima ambao hawana njia ya kuwafikia. Nadhani ndio ilikuwa ndio lengo lao hasa. Kwa maana yake ukienda sasa hivi ukivuna zako huko labda viazi, kama labda unalima viazi kwa wingi, unampelekea kampuni kumuuzia, akikwambia na kukata 2% usishangae, maana yake hichi kitu ni kipya na ndio kimekuja sasa hivi.
Wolfram Mkonzo, ni mkazi wa Njombe mjini, kitongoji cha Mji Mwema. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza semina iliyokuwa inatolewa na wataalamu. Kitu kilichonigusa sana mimi hapa kwamba serikali kama ingeweza kupata faida kubwa kama kweli wangekusanya kodi kwa njia ya kwa wale wakulima, kwa njia ambayo wamesema tunaweza tukawa tunakatwa 2%, kwa sababu ni kweli kwamba wakulima wengi hawajui kodi kwamba ina umuhimu wa kulipwa. Hawajui umuhimu wa kulipa kodi wengi wakulima, na wanapotangaziwa kwamba walipe kodi, wengi watakuwa wanakimbia na kuhamisha makampuni mengine.
Kwenda sehemu nyingine, lakini kama wakipewa semina, basi serikali ingeweza kupata fedha nyingi kutokana na ile 2%. Lakini pia hawa wakulima hawa wakubali kuyauzia makampuni ya Kitanzania kama walivyosema, ili kusudi tuweze kulipa kodi na tuweze kupata maendeleo ya nchi yetu. Alafu kuna kitu kingine ambacho wamekiongea pale kwamba kuna 4% ambayo inaenda VETA. Ile 4% inaenda VETA. Sasa ile 4% hata mwenyewe nilikuwa sijui kwamba kuna watu wanatakiwa ikatwe iende kwa VETA kwa ajili ya elimu, kufungua vyuo na kadhalika. Nayo hiyo nimekuta kwangu mimi ni nzuri, inaweza ikafanya watoto wengi wasome, waende ufundi, waende na kisha tupate utaalamu wengi zaidi. Mimi nilikuwa nafikiri niliyoyasikia ni mengi, lakini hayo ndio niliyoyashika vizuri kichwani.
Mmekuwa kunakuwa na hizi vitengo maalum kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, hasa elimu kwa mlipa kodi. Mnaona TRA kitengo hiki kinafanya kazi, kinawapa elimu kama wafanyabiashara, wakulima kuhusiana na masuala ya kodi?
Kwa jambo hili nimeonyesha kwamba sheria hii imeanza mwezi wa saba kutekelezwa. Bila shaka watu wa TRA bado hawajaanza kutembea kuwaita labda wafanyabiashara waweze kuongea pamoja, maana hawa ni watu wa kampuni nyingine waliotupa elimu hii, kampuni nyingine. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wa TRA pia watakuwa wanatoa elimu kuwaelimisha watu, na hata wafanyabiashara akipata elimu pia watakuwa wanaendelea kuwaelekeza watu wengine ambao ni wa vijijini wanapokutana nao huko vijijini.
Yanapokuja mabadiliko ya kodi kwa mwaka wa fedha, kwa mfano sasa hivi mwaka 2021, mwaka 2022, TRA ina wajibu mkubwa sana kupitia kitengo chake cha elimu kwa mlipa kodi kuhakikisha kwamba elimu inamfikia kila Mtanzania, kwa maana ya kwamba kutumia means zote ambazo zipo, kwa mfano redio, kwa mfano TV, lakini vile vile mitandao, kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii, lakini vile vile kwa kuandaa semina mbalimbali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafikishiwa ujumbe kuhusiana na mabadiliko ya kisheria kwa mwaka wa fedha, kwa maana ya kwamba mwaka 2021, mwaka 2022. Dhumuni kubwa ni kutengeneza uelewa kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi, lakini vile vile kuchochea ulipaji wa kodi kwa kila Mtanzania, kwa maana ya kwamba ulipaji wa kodi kwa kiwango cha juu, lakini vile vile kwa hiari, kwamba kila Mtanzania anaguswa na vile vile anakuwa anaguswa kwa maana ya kwamba anakuwa anapata ule ujasiri wa kwenda kulipa kodi. Kwa hiyo TRA ina jukumu la kuhakikisha kwamba kila mlipa kodi anapata taarifa, lakini vile vile anaguswa kwa namna ya kipekee ya kwenda kulipa kodi, kwa sababu ulipaji wa kodi ndio unachochea ukuaji wa kiuchumi, lakini vile vile kimaendeleo, kwa maana ya kwamba serikali kama serikali ikiwa na uwezo wa kukusanya mapato ya kutosha, inakuwa na uwezo wa kujenga miundombinu kama barabara, reli, lakini vile vile zile huduma za kimsingi kwa jamii kama mashule, mahospitali, inakuwa ni yanafanyika kwa urahisi na kwa ufanisi.
Hapana mheshimiwa.
Kitengo cha elimu kwa mlipa kodi kama jinsi kinavyoitwa, kina wajibu wa kuhakikisha kwamba elimu inamfikia kila mlipa kodi nchini kwetu. Kama nilivyosema awali, kitengo hiki cha elimu kwa mlipa kodi kinapaswa kutumia means zote kuhakikisha kwamba elimu inamfikia mlipa kodi. Kwa mfano, kuna kuandaa semina mbalimbali ambazo zinahusiana na elimu kwa mlipa kodi kama hivi tulivyokuwa tumehudhuria leo, lakini vile vile tunajua kabisa kwamba kuna maredio, tunaweza tukatumia maredio tofauti tofauti kuandaa vipindi tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na masuala ya elimu kwa mlipa kodi. Lakini vile vile siku hizi kumekuwa na mwamko mkubwa sana katika kutumia Hii mitandao ya simu. Kwa hiyo kitengo cha elimu kwa mlipa kodi pia moja kati ya nyenzo ambayo huwa inatumia ni kupitia hizi platform ambazo zilizopo katika social media kama Facebook, Instagram au Twitter, kutoa elimu kuhakikisha kwamba waliokuwepo pia kule wanafaidika kupata elimu. Lakini vile vile kuchapisha majarida tofauti tofauti ambayo yanahusiana na elimu kwa mlipa kodi pamoja na vipeperushi. Kwa maana ya kwamba hii unaweza ukakutana naye mtu mlipa kodi ukiwa na kile kipeperushi ukamkabidhi, ili mradi yeye sasa kwa muda wake au kwa wakati wake akakipitia, ili mradi hii nayo inakuwa inamsaidia yeye kuongeza elimu yake. Kwa hiyo tunatumia nyenzo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba mlipa kodi anafikishiwa elimu kokote kule alipo, na sio mjini tu, mpaka kijijini. Asante.
Nini ambacho mfanyabiashara mwenyewe anatakiwa kufanya pindi mabadiliko ya kanuni na sheria zinapotokea?
Mfanyabiashara kama mfanyabiashara, kwanza cha msingi anatakiwa ajue kwamba mabadiliko ya sheria yamegusa nyanda gani, kwa sababu kuna nyanda ziko tofauti tofauti. Kwa mfano, sasa hivi kuna mabadiliko kwenye upande wa SDL. Mara kwanza ilikuwa inagusa watu wanne, lakini sasa hivi mfanyabiashara anapaswa alipe SDL yule ambaye ana wafanyakazi kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo jukumu la msingi la mlipa kodi kwanza kujua mabadiliko yamegusa kitu gani, lakini vile vile akishajua mabadiliko yamegusa kitu gani, itakuwa ni rahisi kwake kujua kwamba sasa kutokana na haya mabadiliko ni kodi gani ya kimsingi ambayo yeye anapaswa kuilipa. Au washauri wa masuala ya kikodi kwa walipa kodi, hawa kimsingi wanakuwa na act kama daraja kati yetu sisi TRA na walipa kodi, kwa maana ya kwamba wao wanakuwa na jukumu la kimsingi la kutusaidia katika kufikisha taarifa kwa walipa kodi, kwa sababu wao wanakuwa wapo karibu zaidi na walipa kodi na wanakuwa na deal nao katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo sisi tunawategemea pia wao kama tax consultant kuandaa semina kama hizi wakiwa na walipa kodi wao, ikiwezekana na sisi pia kukaribishwa kama hivi, ili walipa kodi elimu yao iongezeke kuhusiana na mabadiliko ya kisheria. Lakini vile vile sisi kama TRA endapo tukiwa tunahitajika labda tujazie katika yale ya msingi ambayo alikuwa ameongelewa, basi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunawategemea sana tax consultant, na ni wito wetu pia kwa tax consultant kuendelea kuwa na semina kama hizi, lakini vile vile wasisahau kutushirikisha na sisi ili mradi tujazie pale ambapo panapokuwa pamepelea. Asante.